Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, uhali gani ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, natumaini uko salama kabisa. Basi leo ikiwa ni siku ya tarehe 7 mwezi ni wa 12 mwaka ni 2021, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini kwetu Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani hapa kabisa siku hii ya leo naanza kukufungulia kurasa kabisa hapa mezani na gazeti lako hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, kurasa zake za mbele kabisa nalo hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Simba chama moto umewaka, Balba tutafanya uamuzi mgumu, kocha mpya atua Dar es Salaam. Hiyo ni Simba chama sasa moto umewaka. Hiyo ni milioni 700 ambayo bei aliyouzwa Chama kwa klabu ya RS hiyo Berkane, ambako walisaini mkataba huo ndani ya miaka mitatu. Ndani ya miaka mitatu ambayo milioni 700 ndio Chama aliuzwa huko. Je, imekuwaje? Au hilo dau wameliweka mezani, wanataka warudishe hilo dau waweze kumchukua huyo striker wao au Simba Sports Club. Huko nako Namungo au Simsi waje wayajenga, Namungo au Sims naye asema wayajenga. Okay, naam, katika Champion League leo Jumanne ni RB Leipzig vs Manchester City ambayo game itapigwa saa 2:45 majira ya usiku. Okay, huku nako nasema kwamba mnataka tuwapigie nani? Huyo ni Nabi abadili ratiba ya Simba. Okay, anasema anataka awapigie nani? Okay, naam. Hivyo nao ni watani wa jadi ya Simba na Yanga wakiweza na wao kujimwamba fai, kila mtu katika nafasi yake. Twende gazeti la Hard News, tuanze kufungua kurasa kabisa na gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi mezani siku hii ya leo katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza nalo kwa kutujuza kwamba ulinzi mkali wa wawekezaji, Samia awapa agizo vigogo serikalini, kiwanda kipya kuleta ahueni uunganishaji wa umeme. Okay, naam, hiyo ni ulinzi mkali. Okay, huku nako nasema kwamba Tundu Lissu afutiwa kesi zote za uchochezi, atoa masharti kurejea. Huyo ni Tundu Lissu afutiwa kesi zote za uchochezi, pia atoa masharti kurejea. Ni masharti gani hayo? Ukizama gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa pili unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Kwenye afya inasema kwamba kifua kikuu sasa tishio, kinaua watu 73 kila siku. Taarifa nayo pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 4 kwamba kifua kikuu sasa ni tishio, kinaua watu 73 kila siku. Okay, naam. Amesema gorofa la poromoka la ua wanne, wengine wahofiwa kufukiwa na kifusi. Miliki atiwa mbaroni. Okay, hiyo ni gorofa la poromoka la ua watu wanne. Okay, naam. Hilo ni gazeti lako la Mwananchi. Okay, tuachane kwa habari la Mwananchi, tuende gazeti la Habari Leo. Habari Leo nalo kurasa zake za mbele kabisa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba mahakama yatoa ombi la Sabaya rushwa ya milioni 90. Mahakama yakataa ombi la Sabaya rushwa milioni 90. Okay, taarifa nayo pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 4. Okay, huku nako Samia mia atabiri neema ya uchumi, huku Mbarawa akitaka bodi ATCL kudhibiti matumizi. Okay, naam. Huku nako makamu wa urais Zanzibar ataka amani na umoja. Okay, hili ni gazeti lako la Uhuru.
Gazeti lako la Uhuru la Habari Leo, Habari Leo hilo katika kurasa zake za mbele ndio hizo taarifa ambazo zimeweza kuhiti kabisa. Habari Leo tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, nalo linaanza kwa kutujuza kwamba serikali yaondoa hofu wadau wa gofu. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 23. Habari Leo kurasa za nyuma bado tunaro hapa, inasema kwamba kocha Franco Nabi watunishiana misuli. Okay, hiyo ni kocha Franco na Nabi watunishiana misuli. Ni vipi? Ukizama ndani unapata taarifa zaidi kiundani zaidi kwenye upande wa michezo na burudani. Kurasa za nyuma bado inatujuza kwamba Mbeya City yaipoteza Dodoma Jiji. Mbeya City yaipoteza Dodoma Jiji. Gazeti lako la Habari Leo kurasa wa nyuma upande wa michezo na burudani. Huku nako Majaliwa ataka michezo yahamasishe amani. Ataka michezo yahamasishe amani. Gazeti la Uhuru ukweli daima ndo nalo mezani hapa, na lenyewe linaanza kufungua kurasa kabisa. Kurasa zake za mbele hapa linasema kwamba ziara ya Rais Samia Misri yatoa majibu, azindua kiwanda cha kutengenezea vifaa vya umeme cha wawekezaji kutoka nchini humo. Okay, pia asema serikali itaendelea kuwashawishi wawekezaji kujua uwekezaji ili kuinua uchumi. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. Ziara ya Rais Samia Misri yatoa majibu. Huku nako Dr. Angeline Mabula aingilia kati mgogoro wa ardhi uliodumu miaka 36. Ni upi? Ukizama ndani katika ukurasa wa 16 utapata pia taarifa kiundani zaidi. Vurugu za vunja kikao baraza la madiwani. Hizo ni vurugu za vunja. Hiyo ni katika halmashauri ya Kigoma Ujiji ya kupokea na kujadili tuhuma alizokuwa zikimkabili meya wa manispaa hiyo Baraka Lupoli kimevunjika kabla taarifa haijasomwa. Kabla taarifa haijasomwa. Kwa taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Vurugu za vunja kikao baraza la madiwani. Hiyo ni sakata tokea kule Kigoma. Okay, gazeti la Uhuru kweli daima kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani linaanza kutujuza kwamba Majaliwa asisitiza serikali za EAC kukuza michezo. Okay, huko nako fedha, mashindano hayo hayatasaidia kuongeza umoja kama nchi za Afrika. Hivyo Majaliwa asisitiza serikali za EAC kukuza michezo. Okay, naam, hiyo inapendeza. Bashungwa naye atoa maagizo mazito TFF. Okay, Bashungwa naye atoa maagizo mazito TFF. Okay, mezani na kuletea pia gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba Rais Samia watakuja wengi baada ya ziara yake Misri. Wawekezaji wakubwa 40 kutoka Misri watua nchini kujionea fursa, asema atazunguka mataifa mbalimbali kuwashawishi wawekezaji kuja nchini. Awataka pia wasaidizi wake kujipanga ili wakija wakute mambo yamenyooka. Ataja urasimu na upatikanaji wa ardhi vimelalamikiwa ni changamoto kwa wawekezaji. Pia azindua kiwanda kikubwa Afrika Mashariki cha utengenezaji vifaa vya umeme. Okay, yule Rais Samia asema kuwa watakuja wengi. Okay, naam, napendeza. Kunako Profesa Mbarawa aitahadharisha bodi ya ATCL. Okay, Jione Profesa Mbarawa aitahadharisha bodi ya ATCL. Mahakama yatupilia mbali ombi la kukamatwa shahidi kesi ya Sabaya. Hivyo silaha haramu 228 zalazimishwa ndani ya mwezi mmoja. Zasalimishwa ndani ya mwezi mmoja. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 5. Silaha haramu 228 zasalimishwa ndani ya mwezi mmoja. Okay, hilo ni Jamvi la Habari. Tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, linaanza kutujuza kwamba wanawake marufuku kushiriki vipindi vya TV. Okay, ni wapi na imekuwaje? Taarifa pia utaipata katika kurasa wa 23. Kunako banda Gadiel kimewaka Simba Sports Rabo kimewakaje? Ukizama ndani katika kurasa wa 20 unapata taarifa na kiundani zaidi. Huku nako wachezaji Yanga wapewa tahadhari ni ipi? Ukizama ndani hapo unapata taarifa kiundani zaidi. Mezani na kuletea gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele kabisa na linaanza kutujuza kwamba Rais Samia apiga stopu vikwazo kwa wawekezaji. Rais Samia huyo apiga stopu vikwazo kwa wawekezaji. Huku nako anasema kwamba auawa kwa Muuaji ajisalimisha. Taarifa pia utaipata katika kurasa wa 4. Ni wapi na ilikuwaje mpaka akafikia hatua ya kuweza kumuua mwenzake kwa mapanga na pia kujisalimisha. Taarifa utaipata kiundani zaidi katika kurasa wa 4. Huku nako ombi la wakili wa Ole Sabaya latupwa nje kule. Kwa hiyo taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Majira kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba serikali ya Ng'aka yashukia waamuzi. Serikali ya Ng'aka yashukia waamuzi. KMC Football Club kuanza maandalizi kuikabili Mtibwa Sugar. Okay, twende katika Nipashe. Nipashe kurasa zake za mbele kabisa nalo linaanza kwa kutupasha kwamba koti yatupa ombi la Sabaya dhidi ya shahidi. Taarifa nayo pia katika gazeti la Nipashe utaipata katika kurasa wa 3. Huko inasema waziri aibua uozo unaoua mashirika, aanika namna bodi zinavyochangia. Taarifa pia endelea kuipata katika ukurasa wa 2. Katika habari pia tukimwona Waziri Bashungwa. Okay, inasema kwamba ajinyonga hadi kufa kutotajwa misa ya shukrani. Ajinyonga hadi kufa kutotajwa misa ya shukrani. Oh, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Yes, mchezo. Samia naye ataka wazalendo kuwekeza viwanda vya ndani. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 2. Katika gazeti lako hili hili la Nipashe. Nipashe tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani linaanza kwa kutupasha kwamba Rangnick ampigia saruti Fredi. Huko nako Mayele asema tulieni tu nitaifunga Simba Sports Club. Okay, naam, Simba nao yaanza kazi mbio makundi kafu yashusha kocha mpya wa makipa. Majembe mengine yaja yazikwepa Pyramids, TP Mazembe na RC Berkane katika draw. Okay, naam. Okay, mezani na katika gazeti la The Citizen. The Citizen na kurasa zake za mbele kabisa na linaanza kutujuza kwamba grand plan to transform Kigamboni. President Samia Suluhu Hassan said yesterday that Kigamboni is now a specially designated investment location where prospective investors coming to Tanzania will be asked to invest. Okay, the story you can get on page 2. Naam, hapa nasema kwamba what you need to know about honorary doctor. Okay, naam, what need to know about honorary doctor Doctorates. Okay, naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ya siku ya leo, siku ya Jumanne tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka ni 2021. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama vipindi vyetu vingine vinavyokuja hapa Ngosha TV. Kazi yetu ni kuweza kujuzeni kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania, ikiwepo ndani ya masaa mawili sisi ni kukushushia tu ile jembe la taarifa za habari zote zilizotokea katika pande zote za dunia. Basi na kutokea siku njema na iliyo tulivu. Basi shukrani sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.